Wenzetu tunajua tuko katika wakati mgumu, lakini ni jukumu yetu sisi wote tuungane na tusaidiane. Tunaweza na najua tutashinda huu ugonjwa tukiongozwa na Mwenyezi Mungu, lakini lazima kila mmoja wetu ajue ya kwamba ni jitihada yake kibinafsi ambaye itatusaidia kujiokoa na kuokoa maisha ya wengine. Twajua ni wengi ambao kwa sababu ya vile uchumi haswa upande wetu wa utalii na magavana ambao tuko nao hapo siku ya leo ndio wameumia zaidi kwa sababu ya ukosefu wa biashara, ukosefu wa watalii, mahoteli yetu zingine ambazo zimefungwa. Lakini mimi sina shaka ya kwamba tukishapambana na tushinde huu ugonjwa na tuendelee kushirikiana na kuungana kama Wakenya, tutaweza kurudisha uchumi wetu, tutaweza kurudisha na kuhakikisha wananchi wetu wamerudi kazini. Lakini lazima niendelee kusisitiza vile nimesema, tunaendelea kuona huu ugonjwa ukizidi kuongezeka katika sehemu tofauti tofauti, na lazima tukubaliane ya kwamba huo ndio ukweli. Na wenzangu, ombi langu vile nimewaomba tena na tena ni ya kwamba ni jitihada zetu za kibinafsi haswa ambazo zitatusaidia kupambana na huu ugonjwa. Twataka uchumi wetu uanze kufanya kazi tena, lakini wale wachache ambao wametoa, for example, ugonjwa huu, wametoa ugonjwa huu hapa Nairobi, wamepeleka mpaka Mandera. Mandera sasa tumefunga. Kwa nini? Sio kwa sababu ugonjwa ulitoka Mandera. Ugonjwa umetoka hapa Nairobi kulingana na wale ambao walikosa kutii ile amri ambaye tulikuwa tumeweka. Jameni, hatutaki kuona hii ugonjwa ukienea sehemu zingine kwa sababu ya ukosefu wa nidhamu na heshima kwa Mkenya mwenzako, wa ule ambaye anajua ya kwamba anatembea na anatembea na ugonjwa na anahatarisha maisha ya mwenzake. Kwa hivyo, Wakenya, tuungane na tutaendelea vile nimesema, kulingana na ile nidhamu sisi wenyewe tutaweka. Tutaendelea kuona kwa sababu hatutaki kuongeza vikwazo, lakini kama itakuwa lazima tuongeze vikwazo, tutaongeza. Lakini nia yangu na ombi langu, na najua ombi la Wakenya wengi, ni ya kwamba twataka kupunguza yale masharti ambayo yako, kwa sababu sisi wenyewe tumetii maagizo yale ambayo tumepatiwa na Wizara ya Afya, na ndio tupunguze huu ugonjwa na tuweze tena kurudi maisha yetu ya kawaida. Kama serikali, haswa katika hizo counties ambazo sasa zimefungwa sana sana, tutaendelea vile nimesema kuona ni kwa njia gani tutasaidia zile family ambazo zimeathirika zaidi. Tutaendelea kuona ni programs zipi ambazo tutaweza kubadilisha za serikali, ndio kama hiyo nimesema, hiyo hygiene program ambayo tunataka kuweka katika mitaa yetu, kwa sababu tunataka wananchi wetu waweze kuwa wako na kazi ambao wanafanya, haswa wale ambao wameathirika zaidi, vile nimesema, wale ambao wanafanya kazi kwa mikahawa na kwingine, ni kwa njia gani tutaweza tuwasaidie, watusaidie kusafisha masoko, watusaidie kutengeneza drainage na barabara na mambo mengine, at least tuweze kupata riziki ya kila siku wakati tunagojea uchumi wetu wa kikawaida urudi. Kwa hivyo nataka kuhimiza ya kwamba sisi kama serikali tutafanya lolote ambalo twaweza kulingana na hali yetu ya kiuchumi na hali yetu ya fedha, lakini mwishowe hakuna kitu ambayo itatusaidia zaidi isipokuwa kuvaa mask kama hii, kuosha mikono, kuweka social distancing, ukikohoa ujifunge mapua.
Mambo hayo serikali haiwezi kulazimisha. Ni wewe kama binadamu, ni wewe kama mwananchi ambaye waweza kutusaidia sisi wote wananchi milioni 40 sasa karibu na 6 na 7.